Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imepanga kufanya kikao cha dharura kesho Ijumaa kujadili uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika nchini kote jana tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Taarifa kwa umma ilitolewa leo Alhamisi na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema imesema kikao hicho kitaongozwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Mrema amesema kikao hicho kitajadili ajenda maalum yaliyojiri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uliofanyika jana Novemba 27. Katika uchaguzi huo, baadhi ya mambo ambayo Chadema imekilaani ni matukio ya mauaji ya wagombea wake. Wagombea hao ni mgombea wa ujumbe mtaa wa Ulongoni A jijini Dar es Salaam, Bwana Modestus Timbisimilwa anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi. Mwingine ni aliyekuwa mgombea wa uwenyekiti wa kitongoji cha Stand katika jimbo la Manyoni Mashariki mkoani Singida, George Mohamed anayedaiwa vilevile kuuawa kwa kupigwa risasi. Mambo mengine ambayo Chadema imekilalamikia katika uchaguzi wa Jumatano ni uwepo wa makaratasi feki ya kupigia kura, hujuma, mawakala wa upinzani kuondolewa katika vituo vya kupigia kura, wizi, wasimamizi wa uchaguzi kukimbia na masanduku ya kupigia kura, majina ya wapiga kura na wagombea wengine kukosekana na vilevile wagombea kuenguliwa kwa kutumia sifa zisizofaa.
Uchaguzi huu umeharibiwa kabisa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan na ofisi yake, ofisi ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambayo ndiyo iliyokuwa inausimamia.
Ndio.
Kilichotokea leo hakitofautiani hata kidogo na kilichotokea wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020.
Mkutano huo utafanyika katika makao makuu ya chama hicho Mikocheni, Dar es Salaam, ambapo chama itatoa kauli rasmi. Kevin Sewe, Mwanzo TV.